Wa Yanga wako na shangwe sana, wanafurahia sana. Anaenda kupokelewa kule na Engineer Hersi. Engineer Hersi ameenda kumpokea kule. Engineer Hersi ameenda, namuona Karigo, mmoja kati ya watu wa Yanga wameenda kumpokea. Shangwe kubwa sana. Shangwe kubwa. Tutafanya naye interview.
Mizigo hiyo. Twende.
Tayari ni eka eka, mashabiki wa Yanga furaha. Muona Ntibazonkiza tayari amewasili.
Mashabiki, wanachama na wapenzi, naomba tupange laini mbili, kushoto na kulia. Waandishi watapata nafasi. Haya, panga laini mbili. Panga laini mbili. Unaenda ni kule panga nafasi. Oya, nani, oya, twende tutafanya pale.
Huyu ndo Saidi Ntibazonkiza, winga wa kimataifa wa Burundi ambaye amejiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wa Yanga wamekuwa na furaha kweli kweli, wakiwa na imani kubwa na mshambuliaji huyo.
Twendeni kule.
Hapa viongozi wakiwa wanasubiria protocol ili waweze kuturuhusu waandishi wa habari tuweze kuongea naye.
Tuko wachache.
Oya, nyinyi waandishi ndio muondoke kwanza. Hapo tutapiga. Tupigeni.
Engineer Al Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji GSM Group of Companies, ndo amempokea. Lakini pia unaweza ukashangaa kwa nini Engineer Hersi ndo amekuwa akisaidia au kufanya usajili wa Yanga. GSM ni kit sponsor wa Yanga, official kit supplier wa jezi za Yanga kwa mwaka wa pili mfululizo.
Nyinyi mnagombania picha, mtapata picha Kwa namna ambayo mashabiki na wanachama, wanahabari wote ambao wamefika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere siku ya leo, siku ya Jumatano adhimu ya vitu vitatu. Hichi ni cha tatu ambacho tulikuwa tunakimaliza hapo. Mwamba, fundi wa mpira Saidi Ntibazonkiza ametua. Kwa hiyo wanahabari, naombeni Saidi apate dakika 5.
Sasa
Babu, nimeshukuru sana kwa mapokezi, especially viongozi wamefika hapa na furaha sana kuona viongozi wako hapa, mashabiki wote. Nadhani kwenye uchovu wa safari sitaongea mengi isipokuwa tuombeane dua inshallah, tutakutana uwanjani tukafanye kazi, sababu maneno huwa ni mengi na huwa sio na faida, lakini tukutane kazini inshallah, na sisi wote tu pamoja. Kama kawaida tunasema Yanga kila siku ni timu ya wananchi, na nashukuru sana kuona mmeniamini, kunipa confidence ya kunichukua kama mwanenu, na nadhani sitawaangusha inshallah.
Saidi, umejiandaaje kwa ushindani ndani ya klabu ya Yanga?
Haya, Saidi You have to remove ewa.
Engineer, turn around pale, twende. Umejiandaaje kiushindani ndani ya klabu ya Yanga Saidi?
Kama kawaida mimi ni mchezaji, lazima nijiandae, na nadhani huwa sipendi kuongea sana, huwa napenda kufanya kazi yangu, alafu watu ndio ambao watakanijaji.
Wakati huu ukiwa Burundi ulikuwa unaangalia mechi za ligi ya Tanzania. Timu yako umeionaje na unafikiri kuna kitu gani unakuja kutengeneza kwenye timu?
Nadhani mpaka sasa wanafanya vizuri kwa sababu nadhani mpaka sasa tuko kileleni, tuko wa kwanza, na nadhani inshallah nitakuja kuongeza ile experience yangu kidogo ili niwe na wenzangu tuone kama tutaweza tukafanya kitu kizuri zaidi inshallah.
Haya jamani, kwa baada ya hayo machache naomba haya, laini mbili, laini mbili. Oya, laini mbili, laini mbili. Daima mbele, daima mbele. Wape salamu. Shamaliza. Haya jamani, wanachama na mashabiki, tanua mstari tuondoke.